Katika biashara yako kuna maeneo ambayo kama ukiongeza umakini basi utasababisha mafanikio makubwa sana katika biashara yako. Utasababisha ongezeko la faida katika biashara yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kuyajua hayo maeneo ili uweze kupata faida ambayo ni nzuri, ili uweze kuikuza biashara yako. Lakini siku ya leo nitakutajia maeneo manne ya kuongeza umakini katika biashara yako. Eneo la kwanza ni eneo la maneno. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unaongea, hakikisha unaongea maneno ambayo yalikuwa ni mazuri na maneno ambayo ni sahihi katika sehemu unayoongea. Sio kila sehemu ya kuongea maneno yako yote, lakini pia jifunze kuwa na kiasi katika kuongea, jifunze kuwa na maneno ya akiba. Usiwe ni mtu ambaye unalopoka kila kitu. Hiyo ni hatari kubwa sana na inaweza kusababisha biashara yako ikaanguka, ama unaweza kusababisha biashara yako ikastaki au ikakwama. Eneo la pili ni eneo la huduma. Hakikisha unapokuwa unafanya biashara, hakikisha huduma zako zinakuwa bora, huduma zako zinakuwa vizuri. Kwa hiyo huduma zako zinapokuwa bora na huduma zako zinapokuwa vizuri, ndivyo ambavyo utavutia watu wengi sana wakasogea kwenye biashara yako, lakini pia utasababisha ongezeko la wateja katika biashara yako kwa sababu ya huduma uliyokuwa nayo. Kwa hiyo unapokuwa unafanya huduma, jitahidi sana kutoa huduma iliyokuwa bora, jitahidi sana kuwa makini na huduma ambayo unaitoa. Kwa hiyo ukiwa na wafanyakazi, angalia wafanyakazi wako wanaongeaje na wateja, angalia wafanyakazi wako wanatoaje huduma. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye ni makini katika huduma, basi unaweza kusababisha biashara yako ikakua na kuongezeka. Eneo la tatu, ongeza umakini katika ununuaji ama utengenezaji wa bidhaa zako. Kumbuka kuwa ukiwa na bidhaa nzuri, ukiwa na bidhaa bora, basi watu wengi sana watavutiwa na bidhaa zako na watakuwa wanazitumia bidhaa zako. Lakini kama bidhaa zako zitakuwa hazina ubora, bidhaa zako zitakuwa hazijakidhi viwango, basi utasababisha wateja kuondoka kwako, utasababisha wateja kuondoka katika soko lako. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unafanya biashara, tengeneza bidhaa zako ziwe bora, ama tafuta bidhaa ambazo ni bora ili wateja wako watapozitumia waridhike nazo. Eneo la nne na la mwisho ni kuwa makini na wateja wako. Kumbuka kuwa wateja wako ni watu muhimu sana ambao wana uwezo kuikuza biashara yako. Kwa hiyo unapokuwa unafanya huduma kwa hao wateja, ama unapokuwa unawasiliana na wateja wako, jitahidi sana kuwa makini, angalia maneno yako. Kwa hiyo kumbuka kuwa kuna wateja wengine hawapendi mizaha, hawapendi utani, hawapendi ucheshi, lakini pia kuna wateja wengine wanaopenda ucheshi, wanapenda utani. Kwa hiyo ukimfanyia utani mtu ambaye hapendi utani, unaweza kumfukuza katika biashara yako. Jitahidi kuwa makini katika biashara yako.